Fanya wewe uwe mtu wa tofauti au usiwe mtu wa tofauti. Kwa maneno mengine, chuo ni kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa nzuri na wakati huo huo kinazalisha bidhaa ambazo tunaziita reject. Zinatoa bidhaa ambazo hazikubaliki huko mtaani. Kuna watu wameingia wakiwa chuoni na wametoka wakiwa ni bidhaa bora, na kuna wengine wametoka wakiwa ni bidhaa ambazo sio nzuri. Kuna watu ambao wameanzisha makampuni wakiwa wanafunzi na kuna watu ambao wamepoteza mwelekeo wakiwa bado wanafunzi. Kuna watu ambao walipata kazi kabla hawajamaliza chuo na kuna watu ambao miaka 10, miaka 7, 8 baada ya kumaliza chuo walikuwa wana kazi yote. Tofauti inatokea wapi? Tofauti iko katika namna gani watu hawa wanakabiliana na changamoto hizi saba ambazo nitazieleza. Ukiweza kujua namna gani ya kuzikabili, zitakufanya kuwa wewe ni mtu wa tofauti sana, kwa sababu maisha yako ya chuo yanapoendelea hakuna kitu kinasimama, kila kitu kinakuwa kinaendelea, hatima yako inaendelea na umri wako pia unazidi kuendelea. Kwa lazima ujue namna gani unaweza ukazikabili changamoto hii. Kwa hiyo nitaanza na changamoto ya kwanza. Changamoto ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa uifahamu na ujue namna ya kuikabili, tunasema ni lack of personal vision. Lack of personal vision. Kukosa maono binafsi yanayohusu maisha yako. Watu wengi sana wameingia chuoni wakiwa hawajui wanatafuta nini. Wako chuoni wakiwa hawaelewi wanaelekea wapi. Watu wengi sana wamechukulia kama shule ni sehemu ya kukua tu kiumri au ni utaratibu wa kawaida, lazima tuende chuoni. Wanasahau kwamba tunapozungumzia university tunazungumzia universal education. Tafsiri yake ni kwamba ukipata elimu yoyote ile ya level ya degree, nikikupeleka kokote pale duniani, unatakiwa una uwezo wa kuperform vizuri bila kujali umesoma chuo gani na umesoma nchi gani. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuwa na vision. Unakwenda chuoni kutafuta nini? Ni rahisi sana kusema kwamba ninakwenda tu kusoma. Ni rahisi sana kusema kwamba nakwenda kutafuta degree. Watu wengi kwa wanasema naenda kuchukua degree. Lakini being in college is more than getting your degree. Kwa college maana yake ni kumachua, na maturity tunazungumza ni both physically, emotionally, mentally and spiritually. Okay? Kwa hiyo unapozungumza personal vision ni kwamba wewe unatafuta nini unapokwenda chuoni? Unataka kuwa nani baada ya kutoka chuoni? Kuna watu wengi ambao wamepoteza mwelekeo wao kwa sababu hawakujua wako chuoni kufanya nini. Hawakujua wako chuoni wanatafuta nini. Kwa swali la msingi la kujiuliza ni kwamba wewe chuoni hapo ulipo unatafuta nini? Biblia inasema kwamba without vision people perish. Ukisoma tafsiri nyingine inasema without vision people cast off restraint. Maana yake wanakosa nidhamu. Vision ndio inayokuambia ufanye nini wakati gani, uambatane na nani, uweke vipaumbele vyako.